Karibu katika chaneli yetu ya STORY YPAGE. Leo tunawaletea mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa inayoitwa Selina. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kujipatia video mpya kila siku. Tunakumbuka sehemu iliyopita tuliishia kwamba Nelson alitambua, kwamba yule Nelson halisi alitambua kuwa eneo lile au kwenye nyumba ile anaishi Selina, lakini Selina hakutambua chochote kuwa yule anaishi naye kuwa sio Nelson, lakini Nelson alitambua kila kitu. Leo ikiwa ni sehemu ya 49 tunaanzia hapa ambapo tunamwona kuwa Margaret ni bosi wake na Selina, ambapo Selina alipelekwa katika nyumba ile akiwa kama ni house girl kwa ajili ya kumlea mtoto wa Margaret. Lakini Margaret anaonekana kuwa ni mtu mwenye hasira muda wote na alikuwa akilalamika kuwa mtoto wake ana njaa, lakini Margaret ilionekana ana chuki kubwa sana kumchukia Selina. Alimchukia Selina kwa madhumuni yafuatayo, akihisi kwamba Selina anatembea na mume wake kwa sababu upendo umepungua, pia familia imemtenga na hata mtoto wake mdogo ilionekana akiwa na Selina anakuwa ni mwenye furaha muda wote, tofauti na mama yake Margaret. Hivyo Margaret alikuwa ni mwenye kulalamika kwa mume wake kuwa amwambie ukweli kama yeye na Selina wana mahusiano, lakini mume wake alikataa na kusema Selina ni mfanyakazi tu na nimemwajiri hapa kwa ajili ya kumlea mtoto, si kwa mengine. Lakini Margaret alihisi hivyo hivyo, chuki ilizidi na kusema kwamba mpaka mtoto wangu mwenyewe nikimbeba anakuwa hana furaha na mimi, lakini akibebwa na Selina anakuwa ni mwenye furaha muda wote wote. Hivyo mambo hayo yalimfanya Margaret aonekane ni mwenye huzuni. Lakini pia tukienda katika upande wa Selina, Selina sehemu ambayo alikuwa anaishi na mume wake akidhani kuwa ni Nelson. Baada ya kusikia kelele za gari walitoka nje, pia na Selina alitoka. Lakini kutoka kwa Selina kuliwashtusha sana Selina na mama mkwe. Selina na mama mkwe wake waliangaliana kama vile kuna ugomvi kati yao. Lakini Selina alijiuliza, kwa nini mama mkwe wangu kaniangalia kwa hofu, pia kama vile na chuki naye? Alimuuliza kuna nini, lakini walimficha Selina. Mama mkwe wake Selina alionekana ni mwenye kuchukia sana ule ujio wa Selina pale. Ina maana alimwambia arudi ndani, hakuna tatizo lolote lililotokea. Basi Selina aliondoka. Pia alijitahidi kumficha, aliondoka huku akielekea ndani. Pia lakini ghafla alisikia kelele na kugeuka nyuma, hivyo alimuona mume wake akipiga kelele kwa uchungu na hasira. Alirudi na kumuuliza ni nini kimetokea, lakini walimficha na kumwambia kuwa alibanwa na mlango wa gari. Selina alijiuliza akasema, kweli hakuna tatizo lolote? Mama mkwe wake alisema yes, hakuna tatizo lolote, yupo sawa. Hivyo Selina aliambiwa aingie ndani na mama mkwe wake kuwa Hakuna tatizo lolote. Basi Selina aliingia ndani, lakini akiwa na hisia kali sana. Basi Nelson na mama yake waliongozana moja kwa moja mpaka kwenye gari lile kuhakikisha kwamba pesa zao zipo au hazipo. Ndipo waliangalia, hawakufanikiwa, walikuta pesa zao zote hazipo. Ilikuwa ni hasira sana kwa mama mkwe wake Selina, lakini alimpa moyo kijana wake na kumtuliza. Waliendelea kufuatilia, walifuatilia pia wakagundua kwamba pesa zile zimechukuliwa. Hivyo walifuatilia. Walivyofuatilia, walitembea moja kwa moja mpaka kwenye ile drainage, waliona imefunguliwa na kuchungulia ndani, ndipo waliona kitu ambacho kweli kilitambulisha kwamba aliyechukua pesa zile ni Nelson halisi moja kwa moja. Waliingiwa na hofu, pia walijiuliza, Nelson kama Nelson kweli anaweza kufanya kitu kama hiki? Hakuamini mama mkwe wake Selina, hivyo alichukua simu kwa ajili ya kumpigia Nelson halisi. Nelson alipigiwa simu na mama mkwe wake Selina, hivyo Nelson alipokea simu ile, lakini alikuwa si mwenye unyonge, ni mwenye furaha muda wote. Aliongea naye huku akijinadi kwa maneno yaliyomuumiza roho sana mama mkwe wake Selina, akisema kwamba mimi ni sawa na bomu lililotegwa, ukiligusa litakulipukia. Nelson huku akiendelea kucheka kana kwamba akimcheka mama mkwe wake Selina. Basi alikata simu. Mama mkwe wake na Selina, I mean mama mkwe wake Selina alijua fika moja kwa moja kwamba kuna ushirikiano wa watu wengi, si Nelson peke yake, na alihisi moja kwa moja kuwa kuna usaliti unaofanyika. Hivyo alimsihi mwanaye kwamba asimwamini mtu yoyote katika kundi lile, kundi lao lote, yani asimwamini mtu yoyote, kunaweza kukaa kuna usaliti. Lakini tumeona ni kweli hapa, hata huyu ambaye yupo na Nelson halisi naonekana kuwa ni mfanyakazi wake na mama yake na Nelson ambaye sio halisi, lakini aliwasaliti. Sasa hivi tunaona yupo na Nelson na ndo alizoziteka pesa zile. Hivyo mama mkwe wake Selina aliongea kwa hasira baada ya kusikia maneno yale ya Nelson halisi yaliyomuumiza moyo wake na kusema, naagiza, nahitaji kichwa cha Nelson akiwa hai au amekufa. Wakiwa katikati ya mahojiano hayo, waliendelea kufuatilia, pia walielekea katika nyumba ndogo, lakini Selina naye kundani aliingiwa na hofu, mawazo, akihisi kuna kitu kinatendeka. Je, wamefiwa? Lakini kama wamefiwa, kwa nini hawasemi? Basi aliamua kufuatilia bila wao kujua. Selina aliwafata nyuma. Selina alihakikisha kuwa lazima atambue ni nini ambacho wanamficha. Basi Nelson na mama yake Nelson ambaye si halisi. Waliendelea kufuatilia pesa zile na mama yake, ndipo tunaona kwamba wameelekea katika nyumba ndogo, lakini hawajui chochote kwamba nyuma yupo Selina. Sasa na hapa ndipo tutakapoishia leo. Je, Selina akigundua siri na maovu wanayofanya mume wake na mama mkwe wake pia itakuwaje? Tufuatilie sehemu ifuatayo, ikiwa ni sehemu ya 50 leo, sehemu ya 49 tunaishia hapa. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ili kujipatia video mpya kila siku.